Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi chenu, kipindi cha Uliza Ujibiwe. Kama kawaida, kipindi hiki ni kipindi ambacho kinatupa muda na fursa ya kukumbushana, kuambiana na kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu. Kabla hatujaanza kuendelea kujibu maswali ambayo tunayo, kwanza tunaomba radhi kwa kukosekana kipindi katika siku zilizopita. Ni kwa sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini insha Allah kipindi kipo kama kawaida yake, ila tu dharura zikitokea, dharura zinakuwa na nafasi yake katika maisha yetu. Ama kuhusiana na masala muhimu ambayo tunakumbushana mara kwa mara ni kuhusiana na swala la simu. Wewe ambaye utapata bahati ya kupiga simu leo, hakikisha kwamba unazima kabisa sauti ya TV yako. Kama kuna watu utawaudhi na hilo, basi toka nje kabisa, uwe mbali na TV yako ili sauti zisiingiliane. Na ukizungumza tusikilize kwenye simu moja kwa moja, usitafute kusikiliza kwenye TV ili tuweze kuelewana na sauti zisiingiliane, na pia wanaofuatilia kipindi wenzako huko majumbani wasije wakakereka na jambo hilo, ambapo utakuwa sauti hawaipati sawa sawa. Baada ya hapo, naomba tuanze kujibu baadhi ya maswali ambayo yametujia, lakini pia kwa sababu maswali tulionao ni machache, tunaendelea kupokea maswali ambayo yapo kwa leo. Swali la kwanza ni swali la ndugu yetu ambalo liliulizwa katika kipindi kilichopita, akiulizia kuhusiana na swala la tahlili. Tahlili kufanyiwa au kufanywa kwa ajili ya marehemu. Kuna watu wanafanya tahlili. Tahlili ni kusema la ilaha illa Allah. Sasa la ilaha illa Allah sote tunafahamu kwamba ni dhikri, ni utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika utaji ambao una nafasi kubwa sana. Tukumbuke kwamba la ilaha illa Allah kama tulivyoambiwa ndiyo mwanzo, ndicho kitu kinachomuingiza mtu katika Uislamu. Na la ilaha illa Allah pia inatarajiwa kwamba mtu iwe ndiyo mwisho wa maneno yake wakati anatoka duniani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yote ambaye maneno yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, la ilaha illa Allah ni dhikri, ni dhikri ambayo inakubalika katika Uislamu, na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akasema kusema la ilaha illa Allah ni makosa. Ila sasa linakuja masala ya la ilaha illa Allah inasemwa wapi, kwa utaratibu upi, kwa malengo yapi? Hapa ndipo ambapo sheria inaweza kaliangalia upya swala hili, kwa maana kwamba haiwezekani tu kwa sababu ni la ilaha illa Allah basi iwe ni ruhusa mtu kuifanya anavyotaka, kutumia anavyotaka, kufanya, kuweka utaratibu anaotaka. Hapa ndipo panapoingia kitu ambacho wanawachuoni wa Kiislamu wanakiita ni bid'a. Na Mama Fatma, salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Mama Fatma.
Nilikuwa nauliza shehe,
Naam.
sisi wanawake huwa tunatumia uzazi wa majira, tunatumia sindano,
Mnatumia?
hizi sindano za kuzuia kuzaa.
Naam.
Sasa inaanza kufikia kama vile mwezi Ramadhani, unafunga mwezi mzima, na kawaida huwagi unafunga mwezi mzima.
Sasa wanatuambia ngo unaweza kuhesabia zile siku ambazo tulikuwa natumia kama ni siku 3 au 4, eti unalipa na wewe umekuwa umefunga mwezi mzima. Swali la pili,
Ndio.
hapa kwetu huwa tunakuwa na taratibu kama vile tukipata msiba, wakienda kuzika kuna baadhi ya kuna mama tunabakia pale tunatoa mawaidha mpaka visi wanaume wanarudi. Sasa pametokea fatwa wanasema ngo hilo jambo ni bida, haijuzu. Ndio nataka kufahamu.
Naam.
Ni hayo tu.
Okay, shukran. Naam. Wanawachuoni kuna kitu wanakiita bid'a idhafia. Bid'a idhafia ni jambo ambalo kwa asili yake katika Uislamu ni jambo linalofaa, ni jambo lililoruhusiwa kufanywa, lakini mtu akalifanya hilo jambo kwa kuweka utaratibu wake na kuweka design zake yeye mwenyewe ambazo sheria haikuzipanga. Hapa inaingia makosa kwamba unatengeneza utaratibu katika kitu ambacho haukupangiwa utaratibu huo. Sasa masala ya tahlili, Ummu Ahmad, salamu alaikum.
Waalaikum salam, kif hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Samahani Sheikh, mimi nauliza kama siku ile nimeuliza kuhusiana kwa mume atekeleze wajibu wake nyumbani.
Ndio.
Sasa nauliza tena kama mfano ana matatizo hayo, halafu na saa nyingine akipata pesa anakuwa anafanyia haja zake. Sasa mie nikafanya kuchukua zile, nikachukua pesa vile vile siri asijue, nikafanya biashara kwa ajili ya kunisaidia nyumbani. Lakini nikampa mtu ile biashara niuzie. Sasa na yeye anaingiza faida yake anachukua. Sasa vipi ile inafaa au haifai?
Naam, Ummu Ahmad, nimekuelewa.
Halafu swala jingine nauliza, kama mfano upo sehemu umekaa na mume wako na watoto wako, sasa baadaye ukataka kuondoka pale nyumbani, kule unakokwenda ndo unaanza kwenda kuanza maisha mengine.
Ndio, ndio.
Sasa vile baadhi ya vitu ukasema uuze, lakini mume wako akavichukua vile vitu akampa tuseme ndugu yake au vipi, na mnapokwenda kule kule mnakokwenda mnaanza maisha mapya, na yeye uwezo ule wa kununua vingine hana. Sasa itakuwa vipi shekhe? Inafaa kutoa vile vitu akampa mtu yeye au vipi?
Hivyo Ummu Ahmad, hivyo vitu ni vya kwake mume au ni vya kwako wewe?
Ni vitu vya nyumbani kama tuseme friji au tuseme vitanda kuuza, tuseme akaenda kule kuanza maisha mengine tukaenda kununua vingine.
Hivyo alivinunua mume, si ndio? Na huko anakokwenda atanunua yeye vile vile.
Na huko tunakokwenda hana uwezo tena wa kununua vingine. Tukaishi vile vile manake kawaida. Sasa unakuwa unasaidiwa na watu na nini. Sasa itakuwa vile vitu akivitoa yeye katika kuwapa watu itakuwa anapata thawabu pale.
Ndio Ummu Ahmad, nimekuelewa. Una swali jingine?
Okay. Basi ni hivyo tu Sheikh.
Haya, Allah barik fikum Ahmad.
Shukran, jazakallah khair inshallah.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tunarudi katika swala la tahalili. Swala la tahalili sitaki tulichukue muda mrefu sana, ila tunasema kwamba kwanza kuna baadhi ya mashehe wanazungumzia swala la tahalili kwamba kuna mafundisho kwamba mtu zinaposemwa tahalili zile mara 70, si mara 70,000 akapelekewa maiti, basi inakuwa ni inamuondoshea maiti yule adhabu ya moto, kwa maana inamfanyia baraa minan nar. Wataalamu wa masuala ya hadithi wanasema kwamba haya si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hakuna ushahidi wa aina yoyote, yamefuatiliwa, imeonekana kwamba si maneno ya Mtume, hayakuswihi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya jambo la kiibada kwa kutumia ushahidi ambao hauna uhakika kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini masala haya ya tahalili au amali yoyote njema ambayo mtu anaweza kuifanya na kumpelekea maiti wake, hili jambo wanaochuoni wanalijadili katika mlango mwingine, na mlango wenyewe wanajadili moja kwa moja tu swala la mtu kutoa thawabu zake, thawabu za amali aliyoifanya kuzitoa akampelekea zawadi maiti. Je, hili jambo linafaa ama halifai? Hapa bila kujali ni tahalili, ni takbiri, ni swala, ni swaumu, ni nini, amali yoyote njema mtu akaifanya halafu akatoa zawadi thawabu za amali hiyo kumpelekea maiti, je, hii inafaa? Hapa wanaochuoni ndipo wanapozungumzia, na watu wamegawanyika makundi mawili. Kuna wanaosema inafaa na kuna wanaosema haifai. Alafu kuna kundi la tatu limekaa katikati, lina baadhi ya ibada ambazo wanakubali kwamba zinafaa kuzipeleka, kuzifanya kwa niaba au kuzifanya na kupeleka thawabu kwa maiti, na nyingine hazifai. Sasa ni swala ambalo linahitaji uchambuzi, linahitaji maneno marefu ili kutaja wale, yani maneno ya wanaochuoni wote, ili kuweza kuona kwamba ni ibada ipi inayofaa au ni ipi isiyofaa kumpelekea maiti. Lakini hapa kitu ambacho nataka kukigusa kwa mujibu wa swala la ndugu yetu huyu ni hiyo tahalili tunayoijua sisi jinsi inavyofanywa. Kwa sababu inaposemwa tahalili ni ile mtu kusema la ilaha illallah, alafu mtu akamwambia Mwenyezi Mungu, thawabu za la ilaha hii niliyoisema mpelekee marehemu baba yangu, mpelekee marehemu bibi yangu. Hii ndio wanaochuoni wanaoizungumzia. Hawazungumzii swala la watu wamekusanya vikokoto msikitini, wanalipwa pesa, wanapikiwa na chakula, na kuna siku maalumu, kuna vitu, yani kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, tahalili tunazijua. Hii sio wanaochuoni wanaoizungumzia, kwa sababu utaratibu huu uliowekwa na sura nzima hii iliyopangwa na watu na utaratibu wa kulipana ni jambo ambalo wanaochuoni hawalikubali. Lakini watu wanaochuoni wanajadili neno la ilaha illallah, mtu kulisema na kupeleka thawabu yake kwa marehemu, sio ule utaratibu uliotengenezwa na watu. Ule utaratibu ni maana ni utaratibu uko nje ya mipango ya kisheria, ule utaratibu haukubaliki. Mama Muhammad, salamu alaikum.
Kwa nini? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, swali lako mama.
Haya, mimi nina swali langu
Ndio.
na mtoto wangu mimi
Naam.
baada ya likizo
Hebu rudia.
na mtoto wangu.
Ehe.
Haya, na mtoto wangu mimi ni mwanafunzi anasoma shule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya muda anarudi zake hapa nyumbani kwa ajili ya likizo yake.
Ndio.
Sasa huwa akikaa hivi anajiwa na kutishwa, anajiwa na mtu anamtisha mtisha hivi.
Wakati amelala au wakati amekaa?
Wakati amekaa na wakati mwingine amelala, basi anatokea mtu anamtisha kwa mazingira mbalimbali, anamjia kama skeleton vile au anamjia kwa aina mbalimbali vile.
Ndio.
Pengine anamjia kiambazani hivi, anatoa ulimi, anatoa moshi. Sasa yule mtoto wangu anasoma Qur'ani, anasoma dua, lakini inakuwa ni vile vile. Sasa sijui tufanye aina gani.
Nikuelewa Mama Muhammad. Una swali jingine?
Hapana, ni hilo hilo kwanza. Shukrani.
Okay, shukran jazila. Kwa hiyo swali la tahalili kwa ule utaratibu ule unaofanywa ni jambo ambalo liko nje ya utaratibu wa kisheria. Lakini tahalili kama dhikri, mtu kuisema na kupeleka thawabu zake kwa marehemu, hili linaingia katika ule mjadala wa wanaochuoni ambao wanazungumzia, ambao kuna wengine wanasema inafika, wengine wanasema haifiki. Sio masala kwamba inafaa ama haifai, ni masala je, thawabu zinafika ama thawabu hazifiki? Kwa sababu hii ni tahlili, hii ni dhikri. Huwezi kusema dhikri inafaa ama haifai. Dhikri inafaa, lakini dhikri inasemwa kupelekewa, alafu anapelekewa thawabu zake maiti. Je, hiki kitendo cha kumpelekea thawabu maiti kinakubalika? Thawabu hizi zinamfikia? Ndipo wanachuoni wanapopajadili. Swali la pili ni swala la kuchinja mnyama. Kuchinja mnyama huku mtu amesimama, je, inafaa? Mimi nafikiri katika swala la kuchinja, masharti ya kuchinja yanajulikana. Jambo la kwanza, mtu awe Muislamu. Jambo la pili, kuelekeza kile kichinjwa kibla, kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha kutaja kitu cha kingine chochote kile. Mnyama yote akichinjwa likatajwa jina au kitu chochote, basi mnyama huyo atakuwa hafai na hafai kuliwa na Waislamu. Lakini masala ya kwamba amesimama au amekaa au amefanyaje ni swala la wewe utakavyokuwa na uwezo wa kuweza kumchinja. Mama Zakia, asalamu alaikum. Oh, Mama Zakia simu yake imekatika, inshallah atarudi tena. Kwa hiyo swala la kuchinja, kusimama au kukaa ama kuinama, vyote hivi nafikiri ni swala tu la kumfikia ule mnyama na kumchinja na kitendo chako kile cha kumchinja, ukaaji wako huo unazingatia vile vigezo vilivyowekwa, kwa maana kwamba mnyama asisumbuke, isiwe mnyama atasumbuka katika kumchinja kwako kwa sababu ya ukaaji wako. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja kisu, kwamba kisu kinolewe vizuri ili mnyama akichinjwa asipate tabu, afe mara moja, kikate mara moja mnyama afe. Isiwe tena mnyama anateseka kwa jikisu halikati. Kwa hiyo sio kisu peke yake, kitu chochote ambacho kitachangia katika kumpa dhiki yule mnyama na katika kitendo kile cha kuchinjwa kitakuwa hakitakiwi katika Uislamu. Kwa hiyo ukaaji wako hakikisha kwamba hautosababisha kumletea dhiki yule mnyama unayemchinja. Swali la tatu ni swala la Mama Zakia. Asalamu alaikum. Mama Zakia simu yake ina matatizo. Kuna ndugu yangu ambaye aliuliza swali la kwamba, nafikiri ni Abu Ahmad huyu, kwamba kwa nini hatutegemei mashekhe kutoka Afrika Mashariki. Nililigusa kidogo swali hili, lakini naomba nizungumze kitu hapa ambacho nimeona ni munasaba kuingia katika swali hili. Moja katika matatizo ambayo tunayapata kwa mashehe zetu wa Afrika Mashariki ni kwamba kazi zao hazijadhibitiwa. Kwa maana ya kwamba mashehe wetu wanafanya kazi kubwa sana, waliopita wamefanya kazi kubwa sana, na waliopo mpaka leo wanafanya kazi kubwa sana, lakini kazi zao zinapotea. Hakuna mtu ambaye anazidhibiti zile kazi zao zikawa zinapatikana zipo. Ni wachache sana ambao katika mashehe zetu ambao kazi zao zipo, na wale ambao hizo kazi zao zimedhibitiwa ni chache sana ukilinganisha na kile walichokifanya. Na kwa bahati mbaya mashehe zetu Afrika Mashariki ni wachache sana ambao. Mr. Kiwenge, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam, nakusikia bwana Kiwenge.
Alaikum salam. Habari za huko?
Nzuri bwana Kiwenge, punguza sauti ya TV yako
Sawa, mimi
na nisikilize kwenye simu moja kwa moja bwana Kiwenge, tuzungumze mimi na wewe kupitia simu.
nao niko mbali na TV.
Haya bwana, karibu.
Sawa, mimi shehe, swali langu nauliza, kuko na watu wanakwenda kwenye makaburi, wanasema makaburi ya masharifu, wanafika pale wanawaomba sijui masharifu, wanaomba.
Ndio.
Je, hii inaswihi katika dini kwenda kwenye kaburi za mtu kwa masharifu kwenda kuomba?
Nimekuelewa. Na swali jingine?
Swali langu ndio hilo shehe.
Inshallah bwana Kiwenge, nimekuelewa bwana.
Okay, sawa.
Okay. Bwana, naomba uzuie simu kwanza tujibu maswali ambayo tunayo. Naam. Kazi za wanaochuoni wetu wa Afrika Mashariki. Kuna mashehe zetu wametafsiri Qur'ani na kuisherehesha katika darasa zao mbalimbali miaka chungu nzima, lakini ukienda ukiuliza tafsiri ya shekhe fulani iko wapi ili niweze kuangalia, unaweza usikute, na wengi wao hawana, kwa maana kwamba wao wenyewe hawakuwa na ile raghba ya kuandika, lakini pia wanafunzi wao na wapenzi wao hawakuweza kuzidhibiti zile kazi. Kwa hiyo hata kama wakati mwingine unatamani ujue msimamo wa mashehe zetu katika masala fulani, labda iwe alikusomesha shekhe ukajua msimamo wake, au ukapate kwa mwanafunzi wake ambaye yuko hai umuulize shekhe alisemaje kuhusu masala fulani. Lakini kutafuta kwa mfano kwenye vitabu au hata kwenye internet, kazi za mashehe zetu haziwekwi, hazihifadhiwi, zinaachwa, zinapotea. Kazi zilizohifadhiwa ni chache mno na za mashehe wachache mno ukilinganisha na mashehe zetu na kazi walizozifanya. Kwa hiyo hii wakati mwingine inalazimisha mtu kuangalia mashehe kwa ujumla wao wa dunia nzima, kwa sababu kazi za mashehe mbalimbali zipo, na wala hatulazimiki sisi Waislamu kuangalia mashehe wa kwetu au mashehe wa sehemu nyingine. Mashehe wote wa Kiislamu ni mashehe zetu, lakini kuna masala yanayohusiana na maeneo fulani, ni vizuri kupata maneno ya mashehe wa maeneo yale, ndio unaweza ukapata mwelekeo mzuri wa kuweza kulizungumzia masala fulani. Lakini tatizo ndio hilo. Kwa hiyo Bwana Abu Ahmad, tatizo sio sisi, bali tatizo ni mfumo mzima ambao tunao wa masala ya elimu za Afrika Mashariki. Bado ule utaratibu wa kuhifadhi kazi za mashehe zetu bado haupo au ni mbovu. Kuna mashehe wengi ambao tunajua pia hawakuandika, lakini wameondoka duniani. Leo huku tunasoma vitabu vyao kwa sababu kazi zao zilihifadhiwa, na mwisho watu wakaamua kuziandika zile kazi zilizoachwa na mashehe zao, watu wakazipitia, wakazirekebisha, wakachuja, wakatoa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa hayana msingi, zimebaki ni kazi zinasaidia watu sasa hivi, na wao wenyewe hawakuandika hata herufi moja. Kwa kama vile mashehe zetu zingehifadhiwa, basi tungekuwa na hazina kubwa sana kutoka kwa mashehe zetu, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo mashehe waliopo sasa hivi, mashehe wenyewe wale ambao wana uwezo wa kuandika basi na wana raghba, wana muda, basi wafanye hivyo, na wale ambao hawana muda wa kuandika, basi kazi zao zinazofanywa wale wapenzi wao na wanafunzi wao wazihifadhi hizi kazi ili baadaye zije zisaidie. Isiwe masala tu ni kusifia shekhe fulani bwana si mchezo, lakini kazi zake hazihifadhiwi alafu zinapotea hovyo. Swala ya kablia na baadia ni vizuri kuiswali nyumbani au msikitini? Hili ni swali la nne. Kwa ufupi kabisa ni kwamba swala za kablia na baadia ni vizuri zikaswaliwa nyumbani, kwamba tunaambiwa kwamba yani swala zinazoswaliwa nyumbani ni bora sana kuliko swala zinazoswaliwa msikitini, ukitoa swala za faradhi. Swala za faradhi peke yake kwa wanaume ndio zinatakiwa ziswaliwe msikitini, lakini swala za suna zote mtu akiziswali nyumbani kwake zinakuwa na ubora mkubwa sana kuliko zile ambazo anaziswali msikitini. Ukimtoa mwanamke swala yake mpaka ya faradhi kuiswali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kwenda kuswali msikitini. Lakini wanaume swala ya faradhi ni bora kuiswali msikitini kuliko nyumbani, lakini za sunna ni bora zikaswaliwa msikitini. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea kujibu maswali. Swali la tano, swala ya Ijumaa, je, ina kablia na baadia? Swali hili la baadia na kablia kwa swala ya Ijumaa insha Allah tutalijibu baada ya mapumziko mafupi. Usiende mbali na TV yako.